Kutokana na taka zilizotapakaa katika eneo hilo. Jaa hilo la taka lililo kwenye ardhi ya zaidi ya ekari 2 limefurika huku malori zaidi kutoka Athi River yakiendelea kumwaga taka zaidi na kufanya eneo hilo kutokalika kutokana na uvundo.
Kidogo tu wanafanya hiyo issue kuwa kubwa.
Vyenye watu wanaendelea kuishi hapa sasa, imekuwa sasa mahali popote wakimwaga takataka wanachoma, mahali popote wanamwaga wanachoma. Kila siku tuna complain mambo ya watoto kugonjeka, tuna complain mambo ya magonjwa kama ya sinuses. Tuko na shida mingi sababu hata watoto wako area hii hata mahali pa kupita hawana, sababu hata barabara waliblock.
County government tumeimba tukisema watu watafute mahali wamwage hii takataka. Sasa tunataka hata serikali kuu ingilie, ndio watafute njia mahali hii takataka itamwawa. Hata watu wa Neema, sijui kama wanafikanga hii Noonkopir, sijui kama wako Kitengela, sijui kama wanaonanga hii dumping site. So tumesema wakaaji, kama wakaaji wa Noonkopir tutafutiwe mahali hii takataka inamwawa. Uwezi mwaga takataka mpaka ngine inaingia kwa kitanda, ngine inaingia kwa chakula.
Nakumbuka hii taka ilikuwa na imewekwa wall, inapita mahali ilikuwa inawekwa ndani, ikakuja ikasonga pole pole, ikafuka wall, imefuka wall, inaendelea kumwagwa pole pole, imefuka mpaka daraja, imefika mpaka kwa maploti za watu. Sasa mahali imefikia, watoto wanatoka huko wanakuja wakicheza hapo. Sasa hiyo inaweza athiri watoto kwa sababu haijawekwa ndani, iko nje ya nini ya taka mahali inafaa kufikia.
Hapa sio wanyama wanaishi hapa, hapa ni wanadamu. Kuna watoto vile unaona, dump site imekuwa ni kero, imemwagwa mpaka kwa makazi ya watu. Ningeomba Ole Lenku popote alipo, tafadhali jua ya kwamba kuna watu wako hapa Kitengela, especially hapa Noonkopir. Njoo uone, hii ni kama kutupa takataka kwenye sitting room.
Mi chenye ningetaka kusaidia Ole Lenku angesaidia hawa mama, awatafutie gloves, awatafutie hiyo gumboot, alafu itakataka isongeshwe na hawa mama wasaidike, juu hawa mama wanakulia hapa, hakuna mahali wanakuli kwingine wanatafuta na wanatafutia hapa hivi watoto wao.
Walimu wamehimizwa kuwa mstari wa mbele katika kuwapa wazazi hamasisho kuhusu mtaala mpya wa elimu wa CBC ili waweze kuuelewa na kuukumbatia. Kulingana na mhadhiri wa masuala ya elimu katika chuo kikuu cha Moi, Profesa Ann